Trickle down effects. Kwa hivyo lengo lao ni kusema kwamba sisi tuwabebe watu wakubwa wakubwa, matajiri, makampuni makubwa makubwa, ili waweze kutoa kodi kubwa, alafu kodi zile ziweze kusaidia tabaka namba 2 inaitwa middle class, tabaka la kati, alafu na lower class, tabaka la chini la watu. Kwa lugha nyingine, hawa high class kodi zao ndizo zitakazosaidia middle na lower class. Kwa hivyo kodi inayotolewa itamsaidia maskini wa kijijini na mahali pengine popote pale. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Lakini tatizo liloibuka baadaye ni kuzungumza juu ya utajiri na uwezo wa mtu mmoja mmoja na uwezo na utajiri wa nchi, dola au serikali. Tatizo kubwa la ubepari ni kupigania nchi tajiri na wala sio wananchi matajiri. Na mara nyingi wanapima maendeleo kwa kutizama utajiri wa nchi na watu wa tabaka la juu. Labda tufafanue zaidi. Katika mapinduzi ya Ufaransa mwaka 1789, 1789, ni katika mapinduzi yanayopigiwa mfano sana duniani kwa sababu ndiyo yaliyoleta mwamko mpya wa uliberali, uhuru mpya wa kiuchumi na wa kisiasa. Aliangushwa alikuwa nani? Aliangushwa ilikuwa ni mfalme na kasisi, kwa lugha nyingine kiongozi wa kidini. Kwa sababu katika nchi za Ulaya mpaka kufikia mwaka 315, mwaka 315 kanisa na dola au serikali walianza kufanya kazi pamoja, kwa ile ile sampuli ya Saudia namna ilivyoasisiwa baina ya dini na dola. Akatengenezwa mtu ni Alu Sheikh na Alu Saudi. Sasa wewe huwezi ukawa adui wa Alu Saudi ukasalimika kwa Ali Sheikh, wala huwezi kuwa mtu adui kwa Ali Sheikh ukasalimika kwa Ali Saudi. Kwa hivyo Uwahabi na mamlaka vilikuwa ni kitu kimoja. Tumeelewana? Huyu akitoa fatwa, huyu anatekeleza. Huyu akitaka jambo, huyu anatafutia fatwa. Tumeelewana mpaka hapo?